Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ukiambiwa kwamba ndani ya Yanga mambo yamenoga, mambo ni pambe, basi nitaomba ufahamu habari hii kupitia ukurasa rasmi wa Instagram. Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ameposti picha ambayo ina baadhi ya viongozi akiwepo yeye, akiwepo rais wa GSM Ghalib Said Mohamed, akiwepo Engineer Hersi Said mkurugenzi wa GSM, akiwepo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi, lakini pia akiwepo kocha wa zamani wa timu ya Yanga Cedric Kaze raia wa Burundi ambaye kwa msimu wa 2020 2021 akaondolewa, ndipo na nafasi yake ikakaimiwa na Juma Mwambusi na badala yake ndo akaja Yanga Sports Club ndo akampata Nasreddine Nabi, lakini pia na Mwinyi Zahera. Yes, na Mwinyi Zahera yuko katika sehemu hiyo ambapo anapata nadhani chakula cha mchana. Na Haji Sunday Manara alipomaliza kuposti picha hizo, ni picha nyingi sana, lakini chini kaweka caption anasema hivi, are you ready? Mko tayari? Ni picha ambayo nadhani ina mengi, kuna baadhi ya viongozi hapo, tunamuona Senzo Mbatha-Mazingisa ambaye kwa sasa ndiye CEO wa Yanga na mambo mengine kadha wa kadha. Hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya Yanga, unaambiwa kwamba Cedric Kaze, yes, na Mwinyi Zahera wamerejeshwa ndani ya Yanga. Cedric Kaze anakuja kuwa msaidizi wa Nasreddine Nabi, lakini Mwinyi Zahera yeye kuna kitengo kingine anakuja kupewa ndani ya Yanga. Wanawarudisha makocha wa zamani na huenda wanaamini kwamba kuna ufundi fulani wanao, wakiungana na Nasreddine Nabi basi Yanga Sports Club muunganiko utakwenda haraka zaidi. Na tukiangalia mfano Yanga Sports Club wamefanya usajili wa wachezaji wengi kutokea DRC Congo, so kwa Mwinyi Zahera itakuwa ni rahisi wachezaji wale kuwatengenezea muunganiko. Lakini pia Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa ndani ya Yanga kwa kipindi fulani ambacho huenda naweza nikasema cha mafanikio japo sio sana, lakini ile kuzoeana na wachezaji wazawa itamsaidia yeye kusaidiana na Nasreddine Nabi muunganiko Yanga uwepo. Na kama ambavyo tunafahamu leo kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameulizwa, lakini pia ameongea na waandishi wa habari juu ya mchezo wa kesho wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya hisani kati ya Simba Sports Club na Yanga, ndipo akasema anategemea matokeo yoyote, lakini wamejipanga kupata ushindi. Lakini anasema kwamba kikosi alichonacho ni kikosi kimoja hatari sana, lakini bado muunganiko. Kwa hiyo anasema kama kikosi chake muunganiko utakwenda sawa, basi tutegemee kuona Yanga Sports Club inafanya vizuri zaidi ndani na nje, yani kimataifa, na kitakuwa ni kikosi tishio, lakini ni pale mara baada ya muunganiko kwenda vizuri zaidi, yani wachezaji wote wakielewana, huyu anacheza hapa, huyu anacheza hapa, staili ya huyu ya uchezaji, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Nadhani ndo maana ya muunganiko, wanakuwa wanajuana kila kitu. Huyu akienda mbele akikosea, wewe unasawazishaje makosa yake, au huyu ana udhaifu wa kitu fulani. Hiyo ndo maana halisi ya muunganiko. Kwa hiyo siku ya leo viongozi wa GSM lakini pia na baadhi ya viongozi wa Yanga wamekutana na kuweza kujadili mambo mbalimbali ukiwemo mchezo wa kesho, na makocha wa zamani kama ambavyo nimekutajia ni Cedric Kaze lakini pia na Mwinyi Zahera, Papa Zahera, wamekutana wamejadili na nadhani hapa mchezo wa kesho lazima uwe mgumu sana, au mchezo wa kesho kwa upande wa Yanga, Yanga wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Tukiangalia Mwinyi Zahera timu yake akiwa Yanga alicheza na Simba, anafahamu mbinu za Simba na baadhi ya vitu vya Simba, lakini pia na Cedric Kaze amecheza na Simba, so naamini makocha wote wanaifahamu Simba vizuri, kwa hiyo watakwenda kumpa nguvu zaidi Nasreddine Nabi kuweza kushinda mchezo wa kesho. Lakini pia nadhani kama watapatikana katika benchi la ufundi, tutegemee Yanga Sports Club kuona wanafanya vyema katika msimu wa 2021 2022. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Je, kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. Asante.